Timu ambayo imecheza mchezo mzuri imepoteza, maanake wame create many chances. Si nafikiri zetu zimekuja wakati unaofaa na wakati mzuri. Naweza sema kuwa Posta Rangers wame display mchezo mzuri, so nawapongeza kutokana na hilo mwanzo. Pili, nitasema kuwa imekuwa mechi ngumu. Jaribu kuangalia baada ya kipigo, tumetoka Nairobi tumepoteza, tumekuja nyumbani kidogo wachezaji walikuwa na pressure ya matokeo, so nilijua mpira utakuwa mgumu kutokana na hao. Ilikuwa kila mpira wachezaji wangu kuchukua, unapata kama kuna ile uoga, unaona. So nitawapongeza, wameweza kustahimili hiyo na kuweza kupata goli la mapema na kupata goli la pili. Nafikiri imekuja ikawastahimili na wakaweza kucheza mpira wao sasa. Kwanza manake ukisema tumetoka Mombasa, tumetravel, mwanzo tulikuwa na Mombasa kilomita sijui ngapi, tumerudi hapa, unaona, tumepata matokeo na Mombasa, tumekuja hapa tumecheza na mechi tuliyocheza nao Sofapaka. Naona uchovu huo, maanake safari ya basi, alafu unatoka hapa na kwenda Nairobi. Nilijua wachezaji wangu ndio naweza sema kuwa kidogo na kikosi kipana. So ukijaribu kuangalia unapumzisha wengine, wengine wanapata chance ya kucheza. So nasema kuwa na masoja ambao wanajiamini na ambapo wanapata time mingi sana ya kupumzika. So kwa wachezaji hiyo na ni jambo gumu. Maana unacheza mechi moja hapa una travel, like for instance tumemaliza leo Jumatatu, tunakimbia Nairobi kucheza mechi na mechi itakuwa mechi na Mathare au Kariobangi Sharks. So unapata hiyo ni uchovu wa wachezaji. So ni jambo la kufanya haraka na unapata wachezaji wenyewe recovering yao inachukua muda wachezaji, maanake traveling, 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 traveling. So unapata inani affect, actually inani affect. Ukiona kikosi kidogo ama ambao si kipana unapata tatizo. Maanake pale ligi imefikia ni matokeo ni kupata ushindi. Ukiangalia ligi imekuwa ngumu, naweza sema kuwa tumetoka sehemu namba 6 tumeruka namba 5, tumemtoa FC Leopards katika nafasi yake, tumeruka pale. So itakuwa mechi ambazo zimebaki zote ni kama finali kwetu. Ukijaribu kuangalia timu tumebakisha, Polisi wanakuja hapa, tunakwenda Nairobi, cheza na Mathare, tunacheza same time na Kariobangi Sharks na Bidco, alafu na Tusker mechi ya mwisho. So unaweza sema kuwa ni mechi zote ni kama finali. Maana yake unajaribu kuweka kikosi chako kiwe kipana na uweze kubalance wachezaji wanaopata nafasi kucheza, unawachezesha wengine, wengine unawapumzisha, ndio ili kuweze kurecover haraka. Race ya champion? No. Siwezi sema mimi nimeingia kwa timu ikiwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili kutoka nyuma. Unaona? So maombi yangu ilikuwa ni kubakisha timu katika nafasi nzuri, na naona labda ingelikuwa kama hizo mechi tano ambao nimekuja kama washacheza, ningelianzia hapo, ningelisema napigania ubingwa. Lakini kwa sasa sipiganii ubingwa, napigania tu maybe nimalize katika nafasi bora. Labda 1, 2, 3, 4, 5, nitakuwa nimefanya better. Kwangu mimi kama coach nasema kuwa ni pongezi, yani nasema ni hongera kwangu mwanzo. Maana kutokana na wachezaji vile wamefanya vizuri, tunamaliza katika nafasi nzuri. So bado mapigano bado yako na bado tunashughulika, tupigane. Ikiwa kama watazembea, wajua watazembea, then mimi nipate zangu, nitakwenda kwa ubingwa, lakini kwa saizi sipiganii ubingwa.
Okay, kwanza si matokeo tulikuwa tunataka, manake kuja kufungua mbili si vile tulikuwa tunafurahia, lakini kuna vitu ukiangalia leo wachezaji wangu vile wamecheza, sijui kama ni safari ama vipi, si excuse, manake leo wamekuwa wanaonekana wazito, alafu pia nafikiri pia ile uchovu imekuwa pale. Then ukiangalia hata second half ilikuwa nafikiri tutainuka ama after kupiga zile sub tutainuka tuongeza nguvu, lakini nilikuwa na bado timu ilikuwa inaenda chini na didimia. So ni sisi tu kufanya kazi kwa bidii, bado tujikaze, and then hizi vitu zimefanyika hapa, especially hizo bao mbili ama vile game imechezwa, tukienda mazoezi tujaribu kurekebisha, but hatuwezi kufa moyo, bado tutakuwa tu tunapiga tunang'ang'ana. Oh, hii kwanza itakuwa ni motisha kubwa sana kwetu, tuseme hivyo, kupoteza hii mechi. Sasa mechi yetu ya ijao dhidi ya Bidco itabidi tujikaze sana. Alafu na pia nafikiri tukikuwa Nairobi, manake tunacheza Nairobi, sifikiri kama tutakuwa na hiyo uchovu maybe tulikuwa nao leo. So ni kujiandaa vizuri tu vile inafaa. Alafu pia nione kama kutakuwa na marekebisho maybe wale players wamechoka sana, maybe kama tunaweza wabadilisha ama tuendelee nao.